Nyeri na mwenzangu ishara ni Wilson Mushora. Hadi kufikia sasa washukiwa sita wamekamatwa kuhusiana na kupatikana kwa miili 33 iliyozikwa na baadaye kufukuliwa kutoka kaburi la pamoja katika makaburi ya Kericho, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea kushika kasi. Hayo yanajiri huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amin hii leo akizuru eneo la tukio na kufichua kuwa washukiwa wengine watatu waliohojiwa na kuachiliwa huru huku uchunguzi ukiendelea. Taarifa hii imeandaliwa na Lennox Sengre na kutoa sauti na Ian Keitani.
Kitendawili kinachozunguka miili 33 iliyopatikana katika makaburi ya Kericho kinaendelea kuzua maswali mengi kuliko majibu. Hii leo mkurugenzi wa idara ya DCI Mohamed Amin aliyetembelea eneo la tukio alifichua taarifa za kutisha, akisema miili hiyo iliyozikwa kwa haraka katika makaburi ya Kericho ilizikwa bila ya kufuata taratibu za kisheria zinazohitajika.
Only a few had illegible hospital tags or informal handwritten wrist or foot tags. However, none of the bodies had proper hospital identification and documentation.
Amin alithibitisha kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha miili hiyo ilitoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyamira na ilisafirishwa kwa gari aina ya Toyota Land Cruiser kabla ya kuzikwa Kericho.
On March 19th, 2026, four bags were loaded into a white Toyota Land Cruiser, registration number GKA 549L, by Jason Mochara Nyabi, who is the chief mortician of the referral hospital.
Amin aidha alielezea wasiwasi kuhusu tofauti kubwa katika rekodi, hasa idadi ya miili iliyoandikwa kuzikwa ikilinganishwa na ile iliyofukuliwa baadaye.
And these findings, therefore, point to serious lapses in mortuary protocols, serious lapses in documentation and oversight at Nyamira Teaching and Referral Hospital mortuary.
Mamlaka sasa zinachunguza uhalali wa ardhi ya makaburi hayo yanayomilikiwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK na iwapo makaburi hayo yameidhinishwa rasmi kama eneo la mazishi ya umma.
Taharuki imeendelea kushuhudiwa mjini Gilgil.